Uchungu wa mwana hasa nani? Shida ya maji anayejua nani? Na yakitatuliwa anayefaidika nani? Kwa niaba ya familia, si ndio? Maana kina mama ndo wanatumia umbali mrefu kwenda kutafuta nini? Maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja kuomba kura, ambaye mkutano wake ulikuwa mkubwa pale Bunda mjini, moja ya vitu nilivyomwambia, mimi mtoto wenu, mwanamke mwenzenu, baba zangu, mimi binti yenu, nilisimama pale nikamwambia, mama, ukiniuliza kipaumbele cha kwanza katika jimbo la Bunda mjini nitakwambia maji. Ukiniuliza cha pili nitakwambia maji. Ukiniuliza cha tatu nitakwambia maji. Na nilimwambia Mheshimiwa Rais, kata ambazo zinapata adha ya maji ni kata za pembezoni, na moja wapo ni kata ya Mchalo. Lakini wakati nikuja kuomba kura hapa, mimi na mdogo wangu Minza Shani, diwani wenu, tulifanya mkutano pale, lakini tukapokea na kero. Kuna mama mmoja aliniumiza moyo, akaniambia, mheshimiwa, tuna changamoto ya maji kiasi kwamba hatuamini kama yatakuja. Nikamwambia mama yangu, imani huzaa imani. Umri wetu mimi na Minza bado wadogo sana, tunahitaji kuacha alama ili watoto wengine wa masikini waaminiwe, kwa sababu walikuwepo dada zao waliahidi wakatekeleza chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mama zangu, leo tunaianza historia mpya ya kwenda kutatua changamoto ya maji hapa Kisangwa. Leo tunashuhudia wote, tunaweka jiwe la msingi wa mradi wa maji Kisangwa utakaogharimu milioni 716. Kazi yangu mimi ni kwenda kuzungumza bungeni, na kazi hiyo naiweza, na nyie mnanijua. Na tunaenda bunge la bajeti. Jembe Esther yuko hapa. Mimi kazi yangu ni kwenda kuhakikisha pesa zinakuja, na Aweso anajua akisimama Bulaya lazima azungumzie miradi ya maji. Mimi nitaenda kuomba pesa na mkabidhi Esther hapa, ambaye ni mkurugenzi wa BUWASA, analeta kuhakikisha miradi ya maji inaendelea. Na hivi tunavyozungumza tayari tumepata mabomba yatakayotandazwa ya wastani wa kilomita 7. Mimi na nyie tunaomba mtusaidie kuhakikisha tunalinda miundombinu ya maji ili huu mradi ukamilike. Lakini tukileta mabomba tukaacha watu wakaiba mabomba, tunarudisha nyuma jitihada, lakini vile vile tunapunguza sisi wenyewe kasi ya ukamilishaji wa mradi huu wa maji Kisangwa. Baba zangu, mama zangu, tunaomba mtusaidie kuhakikisha tunalinda hii miundombinu ya maji. Na Daktari Samia Suluhu Hassan amesema dhamira yake ya kuhakikisha anamtua ndoo mwanamke kichwani itatimia, na anataka kuanza na wanawake wa Kisangwa. Wanawake mpo? Mpo mama zangu? Daktari Samia Suluhu Hassan safi, Minza Shani safi, Mwanabulaya je? Esther.
Kulikuwa na chemchem za maji kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya maji ya jamii ya eneo husika. Sasa tunajifunza nini? Sisi kama wananchi sasa tunahitaji kuwa na mwamko wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Maji haya kama ingekuwa zamani, tungeyatoa Kisangwa, tungeyatoa Mcharo, tungeyatoa Sazira, lakini sasa kwa sababu vyanzo vilivyokuwepo kutokana na shughuli za kibinadamu vimepotea, maji haya tunayachukua zaidi ya kilomita 50 Ziwa Victoria. Sasa Wengine watasema sawa, je, tunatunzaje vyanzo vya maji kwenye ziwa letu la Ziwa Victoria? Sisi huku tuliko, mvua zinaponyesha, maji yanayotiririka kwenda Ziwa Victoria mengi yanakuwa na uchafuzi wa vitu mbalimbali. Uchafuzi huu unasababisha maji yetu ya Ziwa Victoria kuwa na majani ambayo hayatakiwi kwa matumizi ya binadamu.